Na msikilizaji, tulionao kwa wakati huu ni pamoja na kituo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika CDC kimesema kimegundua aina mpya ya kirusi cha korona kutoka kwa msafiri aliyotokea Tanzania kwenda Angola. Chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema kimesema hakitoshiriki uchaguzi mdogo wa ubunge wa jimbo la Muhambwe.
Viongozi wa tume, sheria, kanuni na muundo ni ule ule bado. Hatuamini kama tume ile iliyohalifu uchaguzi wa mwaka jana iliyotangaza matokeo bila kujumulisha kura inaweza kutenda hiyo haki ya kwenda kujipeleka leo Muhambwe.
Na baraza la usalama la Umoja wa Mataifa limewatolea wito viongozi wa Somalia kuharakisha uchaguzi mkuu wa taifa hilo. Moja kwa moja, msikilizaji, kituo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika CDC kimesema kimegundua aina mpya ya kirusi cha korona kutoka kwa msafiri aliyetokea Tanzania kwenda Angola. Kituo hicho kimesema aina hiyo ya kirusi cha korona kina uwezo wa kujigeuza kimaumbile hadi mara 40. Katika ripoti ifuatayo, Babu Abdallah anaangazia hali jumla ya janga la COVID-19 barani Afrika.
Mkuu wa kituo cha CDC John Nkengasong amesema leo Alhamisi katika mkutano na waandishi wa habari kuwa kugundulika kwa aina hiyo mpya ya kirusi cha korona kutoka kwa msafiri aliyetokea Tanzania kunaibua hali ya wasiwasi. Kufuatilia aina hiyo ya kirusi cha korona huenda ikawa changamoto, hasa kutokana na hatua ya serikali ya Tanzania kutotangaza hadharani takwimu zake za watu waliougua ugonjwa wa COVID-19 nchini humo. Hayati Rais John Magufuli alipinga juhudi zozote za kupambana na janga la COVID-19 wakati wa uhai wake. Hata hivyo, Nkengasong amesema maafisa wa CDC wanajaribu kutumia njia nyingine tofauti za kushirikiana na mrithi wa Magufuli, Rais Samia Suluhu Hassan, juu ya suala hilo. Mkuu huyo wa CDC pia ametahadharisha juu ya ugumu wa bara la Afrika kufikia lengo lake la utoaji chanjo kufuatia uamuzi wa India wa kupunguza kasi ya usafirishaji wa chanjo kwenda katika mataifa mengine.
It will definitely impact our ability to continuously vaccinate the people.
Hakika uamuzi huo utaathiri uwezo wetu wa kuendelea kutoa chanjo kwa watu.
The first wave of vaccines came in through COVAX, and was predominantly
Shehena ya kwanza ya chanjo itatufikia kupitia mpango wa ugavi wa chanjo wa COVAX, na chanjo nyingine zilikuwa za AstraZeneca kutoka India, hasa kutoka taasisi ya matibabu ya Serum.
from AstraZeneca from India, from the Serum Institute. If the delay continues, and I really want to deliberately hope that it is, because that will be, I really want to hope that it is a delay, not a ban, because that would be catastrophic if that was the case.
Iwapo chanjo hizo zitachelewa kutufikia, natumai kuwa ucheleweshaji huo sio wa makusudi au marufuku, lakini iwapo itakuwa hivyo, basi itatuathiri sana.
India iliyopewa jina la duka la dawa duniani ilitangaza wiki iliyopita kuwa inasimamisha usafirishaji wa chanjo ya ugonjwa wa COVID-19 kufuatia ongezeko la maambukizo ya ugonjwa huo unaoshambulia zaidi mapafu nchini India na kuwa kipaumbele chao sasa ni nyumbani. Idadi kubwa ya chanjo za barani Afrika zimetolewa kupitia mpango wa COVAX unaokusudia usambazaji sawa wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 duniani kote, hasa katika nchi maskini. Nkengasong amesema mataifa ya Afrika yamepokea zaidi ya dozi milioni 29.1 za chanjo na kuwa bara hilo limefanikiwa kuwachanja watu milioni 10.3, hasa wafanyikazi wa afya, wazee na watu walio kwenye hatari zaidi kiafya.
Na msikilizaji, wakati kukiwa na kauli za kuombana misamaha na himizo la maridhiano kwa yale yaliyotokea katika awamu ya uongozi uliopita nchini Tanzania wa hayati Rais John Pombe Magufuli, kumekuwa na lawama za watu kuhangaika na kesi za kubambikiwa na baadhi yao wakiwemo magerezani. Jebra Kambole ni mwakili ambaye pia ni mwanaharakati wa haki za binadamu, anaelezea hali ilivyo kwa sasa.
Hali ambayo inaendelea ni kwamba watu bado wanahangaika na kesi za uchaguzi ambazo zilitokea kabla, wakati na baada ya uchaguzi, kesi ambazo zinahusiana na vitambulisho vya taifa, zinahusiana na mabango ya wagombea, ambazo zinahusiana na vurugu ambazo siku ya uchaguzi ulifanyika. Kwa huku juu unaweza ukasema mambo yako sawa, lakini bado kule chini kuna wananchi ambao wanahangaika na kesi za uchaguzi. Kwa mfano Mpwapwa kuna mgombea udiwani ambaye yuko na wenzake mpaka leo ameshtakiwa kwa kosa la armed robbery ambalo halina dhamana, unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini ukimsikiza anasema mimi, yaani hakuna kitu cha namna hii ambacho kilitokea. Kwa hiyo watu wana kesi za kubambikiwa, lakini zingine ambazo zimehusika moja kwa moja na uchaguzi kama vile kuchana mabango, kuhusishwa kuchana mabango, kuhusishwa kuharibu vitambulisho vya taifa na vitu vya namna hiyo.
Nyinyi kwa upande wenu wa utetezi, lakini si mnapata fursa ya kuenda mahakamani na kuwasilisha utetezi wenu?
Tunapata fursa hiyo, lakini kesi hizi zinachukua muda mrefu zaidi, na najua kwamba wakati wa uchaguzi zinawaathiri watu ambao ni maskini, ambao wanatumia hata gharama zao kuja mahakamani, wanatoka mbali, wengine wanaacha kulima, wanahangaika na hizi kesi za namna hiyo. Kwa hiyo kwa picha ya kidemokrasia ileti picha nzuri sana.
Na mnadhani nini kifanyike? Ina maana mmeshindwa katika jukwaa la kimahakama kufanikisha upatikanaji wa haki, nyinyi wanasheria?
Sio kwamba tumeshinda, ni kwa sababu kesi hizi zinachukua muda mrefu na zinakuwa nyingi zaidi, na wengi hawana uwakilishi wa mawakili. Kwa hiyo mwisho wa siku wanahangaika wao kwa wao. Kwa hiyo ni wachache sana ambao wanapata fursa ya kuwa na mawakili. Kwa hiyo sio kwamba tumeshindwa, lakini kama iwapo serikali wanataka maridhiano, wanataka kuwe na amani ndani ya nchi hii, kusiwe kuna mgawanyiko aina yoyote, ni vizuri watu wenye kesi za namna hii wakafutiwa kesi zao, wakawa na amani at least, ili waweze kuendelea na shughuli za ujenzi wa taifa.
Itawezekana vipi kugundua huyu mhalifu na huyu sio mhalifu akatumia kigezo cha wakati wa uchaguzi?
Yaani hivi vitu vinajulikana, watu ambao ni wagombea, watu ambao ni wanachama wa vyama vya upinzani vinajulikana, na sio kwamba vinafanyika bahati mbaya, vinafanyika makusudi. Kwa hiyo wao serikali kupitia vyombo vyao wanafahamu kwamba huyu kweli kuna kesi hapa, wanafahamu huyu tulikuwa tunataka tu tumzuie kipindi hichi cha kampeni. Kwa nje unaweza usiliona, lakini kwa ndani wao wanajua nini kilitokea. Kwa hiyo ni vizuri sana serikali ikaunda kamati ya kufuatilia haya mambo ili waweze kuchuja kwamba hawa waliingiza ndivyo sivyo, hawa walikuwa sahihi, kwa sababu bado huo mchujo haujafanyika.
Kwa wingi gani kesi hizi wewe umekuwa ukifanya jitihada za utetezi katika maeneo tofauti ya mikoa ya Tanzania?
Kila wilaya si chini ya kesi 5.
Ni wakili huyo Jebra Kambole nilipozungumza naye muda mfupi uliopita. Chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema kimesema hakitoshiriki uchaguzi mdogo wa ubunge wa jimbo la Muhambwe lililopo wilayani Kibondo mkoani Kigoma kutokana na madai ya kudhani pengine haitotendeka haki. Jimbo hilo la Muhambwe limekuwa wazi baada ya aliyekuwa mbunge Atashasta Nditiye kufariki dunia baada ya kupata ajali ya gari mapema Februari. Nilizungumza na naibu katibu mkuu wa Chadema Benson Kigaila ambaye kwanza anatolea ufafanuzi sababu hiyo.
Viongozi wa tume, sheria, kanuni na muundo ni ule ule bado. Hatuamini kama tume ile iliyohalifu uchaguzi wa mwaka jana, iliyoengua wagombea wetu, iliyozuia mawakala kwenda vituoni, iliyokuwa na kura bandia zikapelekwa vituoni, iliyotangaza matokeo bila kujumulisha kura, kwamba kama ndo tume hiyo hiyo inaweza kutenda hiyo haki ya kwenda kujipeleka leo Muhambwe. Tunavyozungumza hapa sisi tuna waliyekuwa wagombea wetu, viongozi na wanachama zaidi ya 400 wako magerezani kwa kesi za kubambikizwa za uchaguzi. Hatutaki kwenda Muhambwe tukatengenezwa wafungwa wengine.
Muda uliobaki naweza kusema ni mdogo. Uchaguzi huu wa Muhambwe utakuwa Mei 2 mwaka huu 2021. Mnadhani katika kipindi hiki kunaweza kutokea mabadiliko ya haraka mkashiriki uchaguzi?
Na ndio maana kama tungekuwa tunadhani yanaweza kutokea mabadiliko, tungalienda tukawa tunaombea hayo mabadiliko yatokee, kwa sababu tunajua ni kipindi kifupi na hakuna mabadiliko yanayoweza kutokea. Ndio maana tumesema hatushiriki. Tunafanya kazi ya kujenga chama chetu na kusukuma serikali iliyopo kuhakikisha tunapata mazingira ya kuweza kushiriki uchaguzi.
Hilo mnalitarajia lini? Kwa sababu hamjaanza kulisema leo na chaguzi kadha zimepita. Kwa mfano zile chaguzi za awamu iliyopita katika serikali za mitaa mlisusia zote na mkakaa pembeni, hakikutokea kitu. Na safari hii mnaonyesha dalili ya kwenda huko huko. Itasaidia nini hii?
Mbinu zinatofautiana wakati hadi wakati.
Mbinu zipi sasa mpya ambazo mnazitumia sasa pengine?
Tulikaa kamati kuu jana chini ya mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe. Tulifanya maazimio kadhaa baada ya kufanya tathmini ya kina ya hali ya kisiasa baada ya kifo cha aliyekuwa Rais John Pombe Magufuli. Kuna maazimio kadhaa ambayo kamati kuu imefanya. Baada ya maazimio hayo, sisi tukapewa kuwasiliana na umma kuhusu azimio moja la ushiriki wa uchaguzi wa Muhambwe. Baada ya hapo, kuanzia kesho au kesho kutwa, mwenyekiti wa chama atatoa maazimio ya kamati kuu kwa ujumla wake kama ambavyo yalifikiwa jana. Kwa hiyo tusubiri tu ni hatua gani tunachukua, mwenyekiti atazieleza kwa kadiri tulivyoazimia kwenye kamati kuu.
Ni naibu katibu mkuu wa Chadema Benson Kigaila.
DW tunavuma kwa kishindo.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limewatolea mwito viongozi wa Somalia kukutana haraka ili kuondoa mkwamo unaochelewesha kuandaliwa kwa uchaguzi uliokuwa ufanyike tarehe 8 Februari. Amina Abubakar na taarifa hiyo.
Baraza hilo limesema baada ya mkutano wake na mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa James Swan, uchaguzi unaowajumuisha wote unapaswa kufanyika haraka iwezekanavyo kwa manufaa ya raia wote wa Somalia. Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed amekuwa akiwekewa shinikizo tangu kufeli kufanyika kwa uchaguzi wa Februari kufuatia kukosekana muwafaka wa jinsi uchaguzi huo unavyostahili kuendeshwa. Majimbo mawili nchini humo tayari yamesema hayatoshiriki uchaguzi mpya bila ya makubaliano. Masuala yanayozozaniwa katika mchakato wa uchaguzi yanajumuisha kuundwa kwa tume ya uchaguzi, kuteuliwa kwa wanachama wa tume hiyo kwa jimbo lililojitenga la Somaliland, pamoja na mgogoro wa mpakani kati ya taifa hilo na Kenya katika eneo la Gedo. Wakosoaji kwa upande wao wanamshutumu Rais Mohamed anayewania muhula wake wa pili wa miaka 4 kwa kuchelewesha uchaguzi ili kuendelea kubakia madarakani, lakini rais huyo amelaumu mataifa ya nje kuingilia masuala ya ndani ya taifa hilo. Huu ni wito wa pili kutolewa mwezi Machi na baraza hilo lenye nguvu katika Umoja wa Mataifa kuitaka Somalia kuandaa uchaguzi wa haraka. Tarehe 12 mwezi huo, baraza hilo lilitoa wito kwa serikali ya shirikisho na ile ya majimbo kuandaa uchaguzi ulio huru na haki na unaowajumuisha wote kwa kuzingatia makubaliano hayo ya Septemba. Hapo jana baraza hilo lilirejelea kauli yake ya kulaani mashambulizi ya kigaidi yanayofanywa na Al-Shabab na kuihakikishia Somalia kuwa inaiunga mkono kuwa dola huru, kuwa na uadilifu wa kimaeneo na uhuru wa kisiasa. Baraza hilo pia liliupongeza Umoja wa Afrika kwa jukumu lake la kushinikiza mazungumzo kati ya pande hasimu nchini humo. Balozi wa Uingereza katika Umoja wa Mataifa Barbara Woodward aliyeitisha mkutano huo pamoja na wanachama wengine wa Baraza la Usalama amesema mjumbe wa umoja huo James Swan amewaambia mchakato wa uchaguzi Somalia unahitaji kushughulikiwa kwa haraka. Somalia ilianza kuyumba mwaka 1991 wakati wa babe wa kivita walipompindua dikteta Siad Barre na baadaye kugeukiana na kupigana wenyewe kwa wenyewe. Miaka mingi ya migogoro na mashambulizi kutoka kwa kundi la Al-Shabab pamoja na ukame imeliacha taifa hilo la pembe ya Afrika iliyo na idadi ya watu milioni 12 kusambaratika.
Asante Amina Abubakar.